Nashukuru sana kuona media mmefika hapa, na lengo la nyinyi kufika hapa ni kutokana na kikao ambacho sisi tulikuwa nacho siku ya leo cha wasanii wote. Tulikuwa tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kujadili na kujua nini cha kufanya ili tuamke au tuwe vizuri kama tulivyokuwa siku za nyuma, maana tumebomoka, umoja wetu umebomoka. Siku za nyuma tulikuwa tumeshakuwa vizuri, mtu anapokuwa na shida tunashirikiana, kukiwa swala la furaha na vinginevyo tunashirikiana kwa pamoja, lakini imefika hatua imekatika ghafla, na mpaka sasa hivi haikosi sijui almost sijui miezi mingapi hivi ule umoja umepotea kabisa yani. Kwa hiyo ilinibidi mimi nikusanye wasanii kama kiongozi wao ili tujue tunafanyaje kutokana na hili swala ambalo limejitokeza hapa nyuma, huu kimya wetu na sisi ambao tulikuwa tushakuwa vizuri alafu imefika level au imefika hatua tumeachana. Kwa hiyo nia yangu ilikuwa ni kuwakusanya tena upya ili tufanye nini, turudi nafasi yetu, tuendelee kushikamana na tuendeleze sanaa yetu mbele. Na hisi hiyo ndio ilikuwa lengo zaidi sana ya kikao chetu cha siku ya leo. Na pia tulijadili kuhusu swala la tunzo, maana kuna tunzo ambazo zipo zimetangazwa mtandaoni. Niliongea na wasanii, wasanii wakaleta maono yao au maoni kwamba zile tunzo hazijakamilika au hazijakubalika. Mimi kama kiongozi wa wasanii nimeangalia zile tunzo na kukagua, nikaja kuona kwamba zile tunzo bado hazijakamilika kwenye upande wetu sisi kama wasanii, hatujazikubali bado. Kwa hiyo kama kuna msanii yote ambaye alikuwa ashaanza kutangaza apigiwe kura, naomba zile link hapo, sijui linki, aache kufanya nini, kuzitangaza ama kuziposti, kwa sababu ya tunzo bado hazijafika kwenye nafasi yake kamili, hazijakaguliwa wala hatujaelewana kuhusu zile tunzo. Maana wasanii wameambiwa kuna tunzo, lakini tunzo zenyewe hawajawekwa kwenye kikao kuhusu tunzo zenyewe. Kwa hiyo zile tunzo tumeomba yeyote ambaye anahusika na zile tunzo zile tunzo zake zile afanye nini, azishushe, maana zile tunzo sisi hatujazikubali mpaka sasa. Kikubwa na waomba wale ambao wanasimamia zile tunzo wale waje tuonane, tujue ni nini cha kufanya, kwa sababu wasanii wenyewe wamelalamika kwamba zile tunzo wenyewe hawajajua chochote kuhusu tunzo, wametangaziwa tu kuna tunzo, hawajui ni nani anatangaza, ni Nyarugusu Trending. Nyarugusu Trending ni nyingi, kuna peji za uongo, kuna trending ya kweli ambayo sisi tushakuona nao raundi ya kwanza, hatujui ni Nyarugusu gani ndio imeleta tunzo. Kwa hiyo nilitaka kwanza wale ambao ni walengwa wa zile tunzo waje tuonane kabla zile tunzo hazijaingia nini sokoni. Ndio kikao ambacho pia tuliongea, ilikuwa ni pointi ya pili sisi kuongea kwenye kikao chetu, na pointi kubwa zaidi ilikuwa ni hiyo ya wale ambao sisi wasanii tunapendana, turudiane, tukae kama tulivyokuwa siku za nyuma. Ule umoja wetu nautaka wa kusaidiana kwenye shida, na ndugu zetu ambao wako mbele ambao walikuwa wanatusaidia kama zamani, tunaomba mzidi kutushika mkono na kushirikiana na sisi tena kama siku za nyuma, kwa sababu na nyinyi pia mmetuachilia kutokana na tuliogawanyika tu kidogo hapa, najua mmetutenga hata tukiwa na shida wala hata mtuulizi chochote, imeshakuwa ni kimya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane, watu ambao kwa mbele mtusaidie kwa ile nafasi ambayo tulikuwa nayo tena, turudiane, tushirikiane, wasanii wenzetu ambao mtangulia mbele, mturudie kila mara kwa mnauliza hali zetu na tuwe tunajuliana hali kama tulivyokuwa siku za nyuma. Kwa sasa hivi hatuna hiyo hali, tunaiomba tena hiyo nafasi ijirudie tena kwetu sisi wasanii. Ndio maana sisi kufanya kikao turudiane na tushikamane tena upya. Kukiwa shida tuwe tunakuwa na uwezo kutatua hiyo shida, na unapokuwa jambo lolote ambalo sisi hatulielewi tuwe tunafahamishana kwa pamoja, badala ya kukaa kimya kama hivi ambavyo tulikuwa tushasambaratikana. Ndio hivyo.
Asante sana.
Yeah.
Pia swala la kwamba hapo awali kulikuwepo na swala la wanasanaa kuwa wanakutana na wanakuwa wanasaidizana baadhi ya mambo kama vile support, lakini kulitokeana na ukimya hapa nyuma. Labda ukimya ulitoka kwa nyinyi viongozi ama ulikuwepo kwa wanasanaa wote wa kambini?
Ukimya ulitokana na mimi si ndo kiongozi, na mimi napokaa kimya na maana wasanii wote watakaa kimya. Ule uwepo nani tuseme ule umoja na ule uvumi ulikuwepo kwa sababu kiongozi alikuwa yupo active. Lakini ilivyokaa kimya ikabidi vipoe, na mpaka sasa hivi ndio maana umeona vimepoa. Na baada mimi kuona kwamba nafasi yangu haifanyi kazi kama siku za nyuma, ndio maana wasanii wamekaa kimya na wamenilaumu sana. Yaani kila msanii ananisema mimi ndo chanzo cha ule umoja kuvunjika na wasanii tena kukaa kimya na ile hali ambayo tulikuwa tushatengeneza kuachika. Ilibidi mimi nichukue nafasi yangu, ndio maana unaona nianza kwanza na kikao ili nisikie maoni yao ni yapi na tufanye nini ili tufanye nini Turudi kwenye ile nafasi ambayo sisi tayari tulikuwa tumeshakuwepo. Kwa hiyo kwenye hiyo hali sio swala la uongozi tu, ni swala la sisi wote kwa pamoja, lakini mimi haswa ndo chanzo cha ule ukimya kuwepo kwa sasa hivi.
Na unahisi ukimya wako ulitokana na nini?
Ukimya wangu ulitokana na changamoto zilizotokea. Niseme sio changamoto bali ni nani, baraza, tuseme baraza ama uongozi wetu wa juu ulitoa tamko kwamba kila wasanii wajisimamie, kila kitengo, madensa manini, kila watu na kiongozi wao. Lakini baada ya hapo mpaka sasa hivi ndio ulikuwa mwanzo wa sisi kufanya nini? Kuwa kimya. Ina maana ni kama vile walitutenganisha in short. Ule muunganiko uliisha na mpaka sasa hivi tukajibidi ikatokea tumeanza kurudi nyuma zaidi ya vile tulivyokuwa kabla. Yeah.
Sawa, kufuatana na jinsi mlivyokuwa kimya na kikao kilikuwepo siku ya leo, najua uko ndani ulikutana na maswali mengi. Labda wewe kama kiongozi kwa sasa hivi hapa unaenda kupitia njia zipi kwa kutengeneza sanaa ya hapa kwetu?
Mimi kwanza naanza na zile njia nilizoanza nazo kabla za kuwakusanya tena kama hivi. Maana unajua upendo unaanza kwa kujuliana hali mara kwa mara na mazoea pia. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni sisi kuzoeana na kujuana. Baada ya hapo miundombinu tutaifanya, tutarudia tena kama tulivyokuwa siku za nyuma au zaidi ya vile tulivyokuwa.
Okay. Lakini pia ningependa kuelewa kitu fulani. Umesema kuwa ulitenganishwa na wasanii, wewe kama msimamizi wa wasanii.
Ndio.
Kwa hicho ulichokianzisha tena, unahisi wale watu ambao walikutenganisha na wasanii, unahisi akitajirudia tena, na utafanya nini ili usitengane tena na wasanii, ili gurudumu uliloanzisha liweze kusonga mbele zaidi?
Mimi walionichagua ni wasanii, ndio wanichagua wenyewe. Mimi sikuteuliwa na mtu kwamba tumemteua fulani aje asimamie wenzake, hapana. Mimi wasanii ndio walinichagua kwa kura ya maoni, kila mmoja mmoja alipandisha kidole na akanichagua kwa kura. Na ndio walioniweka hapa. Walivyoniweka ilifika hatua tuliwekwa kwa makundi, kila mtu ajisimamia, lakini baada ya sisi kuwekwa vile, wale ambao mimi nawasimamia mimi walianza kunipiga vita. Brother, wewe tumekuchagua utuongoze, lakini mpaka sasa hivi nafasi yako hauitimizi tena, yani hautumiki kazi yoyote unayofanya tena. Umekaa kimya mpaka sasa hivi tume lose. Nikaja kuangalia kwamba mimi ikabidi nikae kimya kabla, nilikaa kimya kutokana tumeshakuwa viongozi kuna kiongozi wa madensa, mimi wa waimbaji na makundi mengine mengine. Sawa, ilibidi mimi nikae na wenzangu ili tujue tutafanyaje, lakini toka tulivyoteuliwa mpaka sasa hivi hakujawahi kuwa kikao cha sisi wote tushirikiane, tujadili tufanye nini au tushirikiane na baraza kwa lipi. Hivyo vitu havipo. Na huku mimi napigwa vita na wasanii ambao mimi nawaongoza wala walionichagua mimi. Ikabidi nijirudie nyuma niseme kwamba hapana, kama ni hivyo nyinyi ndio mnichagua na mnanisumbua tena, mimi ni nani? Nisimame kwa nafasi yangu. Ngoja kwanza nirudi nyuma tuone kama tulivyokuwa tena itawezekana kwa mara nyingine tena. Ndio maana umeona mpaka sasa hivi tumeanza tena kikao kama hivi, na endapo itatokea kesho kesho kutwa changamoto au kutakuwa na usumbufu mwingine, tutakabiliana nao kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu. Yeah.
Ya, lakini pia tuliona uligusia kuhusiana na swala zima la tuzo kuwa hazijahalalishwa. Kwanza kwa upande wako wewe ilikuwaje mpaka ikafikia hatua media au tuseme tu taasisi fulani inaamua kutoa tuzo bila ruksa yako wewe? Hii imekaaje?
Hizo ni tunzo ambazo mtu binafsi anatoa. Hiyo ni swali nzuri, lakini ni mbaya tena kwa sababu mtu anaweza akatoa kitu chake kwa kupongeza watu, lazima aone taasisi inayosimamia sanaa. Lakini wale watu ambao wanasimamia sanaa na wenyewe, kabla ya zile tunzo kukubalika kuingia sokoni, ni lazima mimi ambaye nasimamia wasanii na kundi ya wasanii ambao mimi naiongoza, lazima nijue kabla ya wale wasanii kujua chochote, au kabla ya zile tunzo kujulikana mtandaoni kwamba kuna tunzo hivi na hivi, mimi kwanza nijue na nizione zile tunzo, niwe na uhakika kwamba hizi tunzo zimekuja na vigezo ni hivi na hivi na hivi na hivi, then ndo vinatangazwa, wasanii wanajua kwamba kuna tunzo. Au mimi mwenyewe naweza nikashiriki kuambia wasanii kwamba tuwe wengi, tufanye nini, tushiriki kwenye tunzo. Lakini kama mimi sikuambiwa, ina maana ni mtu binafsi tu ameleta tunzo yeye peke yake, ameamua tu aje kutoa tunzo.
Kwa hiyo taarifa wewe huna kuhusiana hizo tuzo,
Sina taarifa yoyote, nimeona mtandaoni kama watu wengine tu.
kwa maana umesitisha.
Ndio.
Okay.
Kuhusu hilo jambo mimi nimesema yeyote ambaye ni msanii ambaye yuko chini yangu mimi, hizo tunzo sitaki linki yoyote ipostiwe tena mpaka pale ambako tutakapokubaliana na wale wasimamizi wa zile tunzo, mtatangaziwa tena. Yeah.
Kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wameshatangaza swala zima la kutoa tuzo bila kuhusisha swala zima la wenyewe wakuu wa sanaa hapa kwetu. Labda pengine ukiangalia tulikuwa tunatengeneza sanaa hapa kwetu ama ndo tunaharibu?
Ni kuharibu. Sasa wewe tuzo zinapokuja na mimi nipo hapa, nina nafasi yangu ambayo nipo.
Sijui chochote. Hizo ni tunzo za halali, sio za halali. Ina maana ni mtu tu ameleta, ni michongo michongo imekuja basi, lakini hizo sio tunzo za halali. Maana kitu cha halali lazima kipite kwenye mkono wangu nione uhakika nacho.
Yeah.
Yeah.
Utawezaje kukabiliana na haya masuala ya mtu tu binafsi anajisikia kutoa tuzo anafanya bila ridhaa ya kiongozi wa wasanii?
Ili swala kwa kukabiliana nalo sema kulitokomeza itaanza leo, kwa sababu nimetangaza kwamba wasanii wote ambao tayari wapo kwenye zile tunzo wapate taarifa hii na wajitoe mpaka pale ambako tunzo zitakapohalalishwa, ziwe kiamani zaidi na zihalalishwe, ziwe halali. Sawa? Ina maana kwa leo hizo zinapofanywa hivyo, mwingine atakayeleta tunzo zake lazima atapita kwenye njia ya kuhalalisha kwanza tunzo kabla ya kutangaza tunzo zake kama hivyo.
Lakini kabla yako ya wewe kukataa hili swala la tuzo, kuna baadhi ya wasanii ili inatolewa taarifa kwamba tuzo zinakwenda kutolewa, kuna baadhi ya wasanii ambapo walikuwa washajitoa. Sijui kwamba walikuwa wamejitoa kwa swala zima la kusema kwamba hii taarifa haijafikishwa kwenye uongozi ama tu ilikuwa inatokana na sababu zao binafsi.
Hao wamejitoa kwa sababu zao binafsi, na wengine mimi niliongea nao kwenye simu na wauliza, dogo, mbona mimi nimekuona kwenye tunzo, inakuaje wewe umekuwa kwenye tunzo, mbona mimi sina taarifa hizo tunzo? Kama wewe upo kwenye hizo haujajua masuala hiyo tunzo, ngoja mimi nijitoe. Wapo waliojitoa hivyo. Kama hujajua chochote, mimi siwezi kushiriki hizo tunzo kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu. Ukisema wewe hujajua, mimi sipo kwenye hizo tunzo. Wamejitoa wengi tu.
Yeah, neno lolote kuhusiana na hizo tuzo hapo. Neno lolote kuhusiana na hizo tuzo au tuzo za namna hii.
Tunzo kama hizo sisi hatuzitaki. Unapokuwa na tunzo zako ama unataka kufanya shughuli yoyote kwenye usanii ama kwenye wasanii ambao unawaona hapa Nyarugusu, tembea ama tembelea viongozi, halalisha kila ambacho unataka kukifanya, na wasanii pia wajulishwe, watatoa maoni yao. Hizi tunzo je, wasanii wamezikubali? Vigezo wamekubali? Tukikubaliana kwenye kikao ndo utaruhusiwa hizo tunzo kuwa halali. Kwa sababu ya nini? Huwezi kuleta tunzo wasanii hawajaingia hata kwenye kikao chochote kuhusu tunzo. Lazima kitu kikija tunaingia kwenye kikao, jamani, hapa kuna taarifa ninayo ya tunzo zimekuja, taasisi fulani imeleta tunzo, mumeonaje? Vipengele vyao ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hata yule mtu mwenye tunzo anaweza akaalikwa kwenye kikao ili aje tuingie kwenye kikao na wasanii wajue tunzo zinahusu nini, zina thamani kiasi gani, miundombinu yao kuhusu kutoa zile tunzo zina heshima kiasi gani, vitu kama hivyo. Msanii anatakiwa aelewe tunzo kabla ya kuingia kwenye nani, kwenye kuwania tunzo. Sio tu imekuja kwenye mtandao na anaanza amejikuta tu yupo kwenye list kule ameanza kufanya promotion. Unakuta hajui anachokifanya. Unasikia?
Labda kutokana na gisi upangaji mzima wa gisi ambavyo watakwenda kugawa tuzo zao, sidhani kwamba ulichukua tu hatua la kusema kwamba umekataa kwamba ili swala la tuzo kutokutolewa kwamba ni kwa sababu hawakuja kwako kuambia, ili labda ulipitia zile listi zao kwa gisi ambavyo wamevyoandaa utoaji mzima wa tuzo kwako. Sijui kwamba ukoje kwanza utoaji mzima wa tuzo kwako.
Niliviangalia lakini sikuvielewa kwa sababu mimi niliona tu, nimeona wasanii wameposti posti kwenye status yao. Kwa hiyo huenda nikaona fulani amejiposti yeye mwenyewe, nipigeni kura, naweka tu jina lake. Kwa hiyo sina nilichokiona pale zaidi ya kujua tu kuna tuzo zinatolewa na Nyarugusu Trending. Kama hivyo tu.
Ya neno lolote lile kwa wasanii na pia neno lolote lile kwa wafuatiliaji wa muziki hapa nyumbani kwetu.
Wafuatiliaji wa mziki na wasanii wenzangu, sapoti ya ushikamano ndo kubwa zaidi. Kila jambo linapokuwa limetokea kama hivi tu tunashirikiana na kuulizana maswali kabla ya lile jambo kufanya nini? Kutimia, kwa sababu wapigaji ni wengi. Kuna watu wanakuja na mapeji yao ya mtandaoni ya Facebook huko ili apate followers wengi ama YouTube ili apate subscribers na watch time. Anajitengenezea vitu vyake tu yeye mwenyewe, anakuja anatangaza kwamba tumeposti kitu fulani, anaandika jina ambalo litakuwa na ushawishi tu fulani, anakuja na nimeleta tunzo. Na wasanii ambao wanataka umaarufu, kwa sababu akikuta jina lake limetajwa pale anajikuta kama ndo amevuma, wanakurupuka wanaingia kwenye mkumbo. Kumbe vile vitu unakuta havipo official. Ni mtu tu amejileta tu mwenyewe, amewaletea kitu ambacho yeye mwenyewe anataka yeye afaidike. Wewe ambao umesomea umeingia kwenye zile tunzo, faida yote hutoipata. Mara arrangement yao ya kutoa zile tunzo unakuta ipo hafifu, ni ya ipo loko, unajikuta kwamba umeharibu hela yako bure, labda kununua nguo za kuingia nazo kwenye tunzo kuja kuchukua tuzo, unakuta umeharibu hela bure. Unasikia? Kwa hiyo neno moja kwao ni kwamba ni kusema vitu ambavyo wako wanavisikia sikia mtandaoni wasio wanakuwa na uhakika navyo kwa haraka bila kupata nini? Kupata mrejesho kutoka kwangu ama kwa viongozi ambao juu yangu mimi. Yeah.
Kuhusu lingine uliongelea kuhusu mshikamano wa wasanii wao kwa wao. Unaongelea kwa nini uliongelea hilo neno?
Mshikamano wa wasanii wao kwa wao ni kutaka kutokomeza unafiki. Kuna wasanii wanaishi kwenye makundi makundi, unakuta kila msanii unakuta ana kundi yake, unakuta ana wasanii ambao anaelewana nao. So unakuta unafiki ni mwingi. Tukikutana hivi unakuta tunakuwa sawa. Tukipeana migongo unakuta kusemana ndo huko huko, Mara unakuta kazi yangu mtu mwingine hawezi kufanya challenge, msanii mwenzangu hawezi kufanya challenge, unakuta hawa mabinti binti tu hawa ambao wanatusupport ndio wanapambana sana kufanya challenge za nyimbo za wasanii wa Nyarugusu. Lakini wasanii kwa wasanii unakuta hawafanyani challenge. Ama vile ambavyo wanavyosema wengine, zile voice note za msanii anapo ule comedian mfano anafanya maigizo yake, yale maneno kuyatumia kwenye TikTok kama kupromote kile kitu ambacho yule msanii aliongea yule mwigizaji, unakuta hivi vitu hatuvifanyi sisi wasanii wenzetu ambao tuko nao. Lakini ukienda mjini unakuta hata Jay Melody unakuta sauti ya Kirungu, Brother K. Unakuta msanii ambaye ana brand zake, lakini ile voice ile anaitumia kwenye TikTok yake, anampromote yule mtu, amemsupport taarifa. Ndio shikamano ambao nitaka kuongelea.
Sasa wanataka wasanii washikamane wao kwa wao ili wao wanafanya ma challenge, akitoa mziki achukue ya mwenzake aanze kuitoa.
Yeah. Hata kwenye video kwenda kushiriki, ukipenda nyimbo ya msanii mwenzako, ukiona audio imetoka na umekubali ile video, nani ile audio, nenda hata video ushiriki, uze sura, inaenda hiyo. Ndio Nigeria wanafanyaga hivyo sana. Unasikia, unakuta msanii ana nyimbo moja tu ndo mara kwanza kuimba, lakini unakuta ni hit. Kwa sababu ya nini? Unakuta pale Davido ameuza sura. Na ndo msanii mkubwa na ni tajiri, lakini unakuta msanii mwanza mwaka unakuta pale fulani yupo pale. Au challenge ya video unakuta yule mtu anashiriki hata challenge mbili tatu za nyimbo ya ule dogo, na ndo nyimbo ya kwanza ya dogo hivi. Na maana huo ni ushirikiano ambao wanawaonyesha kwamba wasanii wawe wengi na wazidi kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu hujui kesho atakayekufanyia kitu kikubwa ni nani, hujui.
Okay, kwa baraza la leo la sanaa ulipata mwongozo gani?
Unaona?
Mwanga gani kwa wasanii?
Mwangaza ambao nimeupata kwa vijana, walisema neno moja ambao walisema muhimu kwamba tushikamane, tuendeleze sanaa yetu mbele, maana kuna nafasi baraza ambayo inatusimamia sisi, kuna nafasi hawajumuiki kwenye nafasi yao, matendo yao hayaonekani. In short ndo walivyosema, neno ambalo nilisikia kutoka kwa wasanii hilo, kwamba baraza wanaotusimamia sisi matendo hayaonekani. Yes.
Sawa, kufuatana na kikao chetu ambavyo kimepita kwa siku ya leo, labda kuna hali fulani ambapo ilijitokeza wewe haujapenda.
Kwa leo mimi nimefurahi kwa sababu wasanii walikuja kwa wingi, waliitika mwito wangu, walikuja wengi, na ni Mungu pia alisaidia kwa sababu afya njema ndio ilifanya waje, wangeumwa wasingefika. Mungu kwanza. Kwa hiyo nilishukuru sana kwa wote ambao walifika. Yeah.
Kutokana na gisi nadhani kwamba maswali kuwepo mengi na majibu yametoka hapo. Kufuatana na gisi ambavyo ulikuwa ni kiongozi kwa siku ya leo, ni kanuni zipi ambazo unakwenda kuzifuata ambazo zitakwenda kuimarisha sanaa hapa kwetu?
Kanuni ni nyingi sana, nikisema nizitaje hapa inaweza kafika hata kesho, kwa sababu hizo inakuwa kama niseme ni miundombinu ya kazi tutakayoifanya. Kwa hiyo ni mingi sana. Ni vingi sana.
Asante sana.
Yeah. Na mimi pia nashukuru kwa muda wenu pia.